Waonyeshe njia, wajaze kwa furaha, fundisha kuomba, wajifunze kutoa maisha kamili, wahimize ufalme, tumuone Mwokozi kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, kwa upole wa pendo, daima utashinda uhurumi wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, nishike pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu. Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, kwa pole wa pendo, daima utashinda uhurumi wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Amen.
Ah, asante. Sasa wewe utakaa pale. Mimi ndio ninahubiri sasa.
Oh, sawa.
Asante, asante, asante basi, asante kabisa kwa sababu ya wimbo mzuri huo. Wanadamu wa hapa Kathelwa wanaweza kushangaa nyimbo ambazo tunaziimba ni za aina gani, lakini hizo zinaitwa nyimbo za Kristo, nyimbo za Kristo, na huwa zimetulia namna hiyo. Unajua, wakati watu wamedanganyika, wanadhani ya kwamba watu wanapoweka midundo na muziki wa kufurahisha na kusisimua ndivyo Mungu anavyosikia. Mungu anasema hata mawe yanamwimbia Mungu, nyuni wa angani wanamwimbia Mungu. Sasa mimi nawauliza, kama ndege wa angani katika sauti yake wanamwimbia Mungu, mimi nawauliza, kama ndege wa angani
Mwende mkae pale na mtulie. Kila mtu akuja anakaa chini.
Kama ndege wa angani wanamwimbia Mungu, umewahi kuona ndege akiruka na kuweka disco ati ndio Mungu anaridhika kwa wimbo huo? Hapana. Lakini Mungu anapenda sauti zikiwa zimenyororo. Ukisoma kitabu kinaitwa Nyakati wa Pili 5 mstari wa 12, lakini usisome maana sio mada yangu hiyo.
Utapata jinsi watu wa Mungu walivyoimba tangu huko zamani. Hiyo ni by the way, na ndio maana nimesema watu wasikilize maneno ambayo yametajwa katika wimbo huo. Unaona? Ati kila siku Mungu ananena na roho zetu. Kwa hivyo hata wewe mahali ambapo ulipo, naomba tu kwa hisani za mbingu ukaweze kusikiliza mada tutakayoileta wakati huu. Mimi ninataka nilete fundisho moja, halafu tuko na mwalimu mwingine atakayesimama nyuma yangu, halafu baadaye kwenye kitambaa tutaingia kwenye fundisho lingine. Sasa sikiliza, dunia hii inaelekea wapi? Sikilizeni watu wa hapa Katherwa, dunia hii japokuwa unaona asubuhi unaamuka, unafanya shughuli zako za kawaida, kama ni biashara, kama ni duka unayo, kama ni bodaboda una ride, kama ni shughuli za shamba lako unashughulikia, unadhani ya kuwa maisha itakuwa namna hii mpaka milele zote. Kwanza watu ambao wanaitwa watu wanaosoma dalili za kurudi kwa Yesu katika Biblia wanajua dunia hii iko karibu kufika ukingoni. Usiku umeendelea sana na mchana sasa umekaribia. Kwa hivyo leo tunataka tuangalie dunia hii katika habari zake imefika wapi. Na hii dunia, sikilizeni, historia yake imekaribia sana kufungwa. Imekaribia sana na kufungwa historia ya dunia hii. Kwa hivyo wewe sikiliza, ndio uelewe ni nini ambacho tunasema, na ili uelewe historia ya dunia hii, hauwezi kuelewa historia ya dunia pasipo kusoma unabii wa Biblia. Maana historia ambayo imeandikwa ndani ya Biblia imefika mpaka wakati Yesu ameuawa, wanafunzi wa Yesu wameendeleza kazi mpaka mtume wa mwisho wa Yesu anaitwa Yohana ameuawa mwaka wa 96 AD. Sasa tunafaa tujiulize, kama mtumishi wa Yesu, mtumwa, mwanafunzi wa Yesu aliyeandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation, alikufa miaka ya 100 AD. Tunauliza, kutoka 100 mpaka 2026 ni nini kimekuwa kikiendelea? Kwani Biblia iko silent? Maana tukitaka kujua habari za zamani tunarudi katika vitabu vya historia. Tunasoma habari za Samueli, habari za Daudi, habari za Musa, habari za Ibrahim, habari za Yesu. Hizo hali zote tunaweza kuzisoma ndani ya Biblia. Lakini swali ni je, kutoka 100 AD, maana hapa ndio kitabu cha mwisho cha Biblia kimeandikwa, kuendelea mpaka leo hii, habari hizo tukitaka kuzijua ni nini kinaendelea, tutasoma wapi? Unaona? Ndio maana kuna kitu kinaitwa Bible prophecy. Unaona? Unajua, nataka niweke msingi ndio nikianza usichanganyikiwe. Biblia hii ambayo tunaisoma imeandikwa kwa principle tatu. Principle ya kwanza inaitwa history. Biblia hii imeandikwa kwa mara tatu, yani kwa jinsi tatu. Usije ukasoma kitabu cha historia ukafikiria ni mambo yajayo, utapotea. Na ndio maana ni lazima uelewe kusoma Biblia. Kwa hivyo jinsi ya kwanza ama principle ya kwanza iliyoandikwa katika Biblia hii ni historia. Mfano, nataka unisomee kitabu cha Kutoka 3 uanzie mstari wa kwanza. Historia tunaonyesha watu. Tukitaka kujua mambo yaliyotendeka zamani tunasoma vitabu za historia ndani ya Biblia. Hebu soma hiyo. 1 2. Hebu soma.
Inasema,
Ongeza sauti. Breathe in na breathe out. Sauti itoke.
Inasema basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro.
Ehe. Basi unaona sasa hii ni kitendo kilitendeka. Hiki ni kitendo kabisa ambacho kilitendeka. Zamani kuna wakati Musa alikuwa anachunga kondoo. Huku ni katika kutembea kwangu sijaona kondoo, na mahali ambapo watu wanaenda kulisha sijaona.
Lakini huko kwetu kuna mahali kunaitwa Rorie, watu wanaenda wanachunga kondoo na mbuzi hata na ng'ombe. Sasa Musa wakati mmoja alikuwa anachunga kondoo. Ehe.
Kundi la Yethro mkewe,
Ehe, na kundi hilo ambalo alikuwa anachunga lilikuwa la sio mkewe. Nataka usome vizuri.
Mkwe,
Mkwe, sawa eh? Yethro alikuwa ni mkwewe Musa. Sasa alikuwa na kundi la kondoo ambalo Musa alikuwa ameenda kulichunga huko kwenye konde. Ehe.
kuhani wa Midiani.
Na Yethro alikuwa ni kuhani wa Midiani.
Aliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu.
Ndiyo. Akalipa akafika mpaka mlima wa Mungu uitwao, endelea.
Hata Horebu.
Huko kunaitwa Horebu. Horebu kunaitwa mlima wa Mungu. Sasa sio mimi sijakuja kusoma historia hiyo, lakini kitu nilikuwa nataka niwaonyeshe ni kwamba jinsi ya kwanza ya kusoma Biblia ama jinsi ya kwanza Biblia hii imeandikwa kuipitia ni historia, history. Kwa hivyo unaweza kusoma vitabu vya historia kujua zamani siku moja kuliendeleaje. Na kweli kweli ukiweza kurudi nyuma mpaka miaka hiyo Musa alikuwa akiishi, utapata hiyo siku wakati Musa alikuwa mlima huko Horebu, utampata. Kwa hivyo history never lies. Ndio maana hapa Meru munasoma habari za colonization na munasoma habari za vile Kenya ilijipigania kupata independence ama uhuru. Kwa hivyo hata kama wewe haukuwapo, lakini kulikuwa na watu ambao walifanya hivyo, inaitwa historia. Historia haidanganyi, Biblia imeandikwa hivyo. Principle ya pili ambayo imeandika Biblia ni vitabu vya Biblia ambazo zinaleta kitu inaitwa pure doctrines, mambo ya kumsaidia mtu awe kamili, awe mkamilifu, yani mashauri ya kawaida. Biblia inakwambia ukifanya hivi utakuwa hivi, ukikataa hivi utakuwa namna hii. Inaitwa maisha ya kila siku. Mfano, nataka unifungulie kitabu kinaitwa Mhubiri 12 anzia 1. Inaitwa Ecclesiastes, Mhubiri 11, 12 mstari wa kwanza. Yaani hizi zinaitwa mashauri ya kila siku, doctrines. Biblia imeandikwa katika jinsi ya pili ya namna hiyo. Lakini wanadamu wengi hawaelewi namna ya kusoma Biblia. Mtu akishika Biblia anaisoma kama history, kama gazeti, utapotea. Ni lazima uelewe vitabu ambavyo vitakusaidia kuelewa historia na vitabu ambavyo ni vya mashauri. Hebu soma hiyo Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Ecclesiastes chapter 12 verse number 1.
Watoto hapa tukisema hakuna kucheza, sawa?
Hebu soma hiyo 12 mstari wa kwanza.
Mhubiri 11 mstari wa 12.
Hebu soma hiyo.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako,
Sasa haya ni mashauri ya Mungu kwa mwanadamu. Anasema mkumbuke Mungu muumba wako katika siku za ujana wako. Kwa nini?
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
Kumbe wewe kama ni mtu ambaye uko 30, 20, 40 years, Mungu anakushauri umkumbuke Mungu muumba wako wakati wa leo, kwa maana kuna siku zinakuja. Afadhali siku hizi za ujana, wewe unaweza kumkumbuka Mungu na kumfanyia kazi katika kipindi chako, wakati uko hai, wakati uko na nguvu. Lakini siku zinakuja ambazo ni siku za hatari, tena siku za uzeeni, hautaweza kumtumikia Mungu wala pia hautaweza kumcha Mungu jinsi inavyopendeza. Kwa hivyo mkumbuke Mungu muumba wako kabla siku za uzee hazijafika. Tuendelee tusikie.
wala haijakaribia miaka utakaposema,
Sasa kuna miaka hapa mbele utashindwa hata kutembea. Na hapa Meru mimi nimeona Mungu amewasaidia.
Nimeona watu wazee ambao pia wanatembea vizuri na hawana ile mikoa hiyo ya kujisaidia. Kwa hivyo hapo Meru muendelee kukula hivyo, muendelee kukula vizuri. Na hii ni nchi ambayo yani katika sehemu hizi naona mmekula vyakula vya asili. Huko Nairobi tunahangaika. Mtu wa miaka 40 hawezi hata kuona kitu iko pale mbele, macho imeharibika. Huko Nairobi mtu wa miaka 35 anasema hata hawezi kutembea hapa na pale. Mlima kama huu hawezi panda kwa sababu ya ulaji mbaya na vitu ambavyo vinaendelea huko town. Hiyo ndio vitu tunataka tuongelee hapa. Dunia inaelekea wapi? Hii dunia ni kuisha inaisha, sikilizeni. Lakini sio hoja yangu hiyo. Kwa hivyo jinsi ya pili ambayo Biblia hii imeandikwa ni pure doctrines ama mashauri ya Biblia. Sasa usije ukasoma historia ukaapply kwa doctrines, utapotea. Lakini sasa kuna sehemu ya tatu makanisa hayaijui. Makanisa ya leo hapa Katherwa hayajui na yamechanganyikiwa na jinsi ya tatu ambayo Mungu ametumia kuandika Biblia. Jinsi ya tatu ni gani? Nataka unisomee Petero wa pili 1 mstari wa 19. Usikie, inaitwa Bible Prophecy. Na hiyo ni kwamba Biblia inatabiri mambo yatakayokuja hapa mbele. Unaona, kuna mambo ambayo yatakuja hapa mbele. Kwa hivyo from 100 AD kuna mambo ambayo yanatukia leo, lakini Mungu aliyaona zamani kupitia unabii wa Biblia. Sasa wewe ukisoma unabii wa Biblia kama historia, utafikiria ni mambo ya zamani, na kumbe mambo hayo ni ya saa hii. Hebu soma hiyo usikie. 1:19. Petero wa pili 1 mstari wa 19. Bible prophecy. Sikia.
Nasema, nasi tuna lile neno la unabii
Ehe. Kumbe Mungu amewapa wanadamu lile neno la unabii,
lililo imara zaidi,
na neno hilo liko imara zaidi, ambalo
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka
kama mahali mnafanyaje mpaka kutakapopambazuka.
Kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Na unaona, kumbe kuna kitu kinaitwa Bible prophecy. Na watu wa hapa Katherwa wengi hawasomi vitabu vya unabii wa Biblia, na ndio maana leo hii hawaelewi dunia inaenda wapi, iko wapi na imetoka wapi. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ametutuma kuwaonyesha. Kwa hivyo wewe sikiliza, hata ukiwa nyumbani chukua kalamu na karatasi, maana leo tunataka tuchunguze number 3, the third principle ya kuandikwa kwa Biblia inaitwa unabii wa Biblia. Sasa sikiliza, nataka urudie hilo andiko uone watu wote ambao hawasomi unabii wa Biblia wamechanganyikiwa na wako karibu kuanguka mtoni. Na mto ambao wanaanguka ni kwamba shetani atawaangamiza. Sikiliza, rudia andiko. Aje.
Inasema basi nasi
Sasa watu wa Mungu pekee wako na lile neno la unabii. Ehe.
inasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
Nasi ehe,
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza.
ndiyo mahali hayai. Sikiliza, kumbe unabii unafananishwa na taa inayong'aa mahali penye giza. Na wauliza watu wa hapa Katherwa, kukiwa usiku na haujui barabara, halafu utembee, utajua unaenda wapi? Hauwezi kujua, maana ni usiku na kuko na giza. Kumbe hivyo ndivyo unabii wa Biblia unafananishwa. Unabii wa Biblia ni taa, ni taa inayong'aa mahali penye giza.
Hii dunia, watu wa Mungu sikilizeni. Wewe unaweza kufikiria ati kwa sababu unaona mwenzako saa hii juu kuna jua ati kuko na kitu inaitwa nuru. Hakuna. Hii dunia watu wamechanganyikiwa, wako katika giza totoro la ulimwengu. Katika mambo ya Mungu, dunia hii kwanza hapa Kathelwa ni giza tupu. Ni giza tupu. Kwa nini? Hawasomi unabii wa Biblia, hawajui 2027 nini kinaandaliwa, Vision 2030 nini kinapangwa. Na juzi nimesikia rais wenyu akizungumza kuhusu Vision 2060. Tafadhali nifuatilie kwa makini, nifuatilie kwa makini. Watu ambao wanadanganyika ni wale hawasomi unabii wa Biblia. Maana unabii wa Biblia ni taa, itakuambia dunia hii imebakisha kiwango gani kufika ukingoni. Unaona? Kwa hivyo naomba mnifuatilie kwa makini, maana sisi tumesoma unabii wa Biblia, tena tumeusoma kwa makini, tumeusoma kwa makini.
Wewe watoto. Soma aje jamani? Kelele. Niendelee. Ah, sawa.
Vizuri. Kwa hivyo tunaendelea kuangalia sasa unabii wa Biblia Mungu ametupea. Tunauliza, Yesu, wewe unazungumzaje katika habari za unabii wa Biblia? Dunia hii imebakisha miaka ngapi kuisha? Maana Yesu hakuna kitu hajui. Ile siku na saa labda ndio hajui, baba yake anajua. Lakini katika habari za mwisho wake anajua. Mathayo 24, hebu soma mstari wa 3. Wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, walitaka kujua unarudi lini? Sikiliza.
Hujafika.
Tachangamuka.
Kwa sababu ya time.
Nasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Ehe. Yesu kuna wakati alisimama na samahani, alikuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni.
wanafunzi wake wakamwendea
Wakamuulizaje?
kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Wakamwambia ehe, nayo
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
na unaona, wanafunzi wa Yesu walimuuliza, tuambie mwisho wa dunia utakuwaje? Sasa sikiliza majibu ya Yesu. Ehe.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni.
Ehe. Sasa sikiliza, maana Yesu saa hii hajarudi, lakini zamani wanafunzi walimuuliza kuja kwako kutakuwa na dalili gani? Sasa majibu yake ndio tunafaa tuangalie, ndio tujue kama Yesu amekaribia kukuja. Jibu la kwanza Yesu alitoa kwenye mdomo wake, sikiliza ni gani?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni, mtu asiwadanganye.
Ehe, msifanyeje? Tulia. Yesu alijua wakati wa mwisho wa dunia kutakuwa na watu wa kudanganya wengine, na mimi nawahakikishia, unaona hapa Kathelwa, wachungaji wenyu wengi wamewadanganya, na mimi nataka jioni usikose hapa, maana wachungaji wenyu tumewachunguza na tumejua jinsi ambavyo wamewadanganya. Leo tunawaweka hadharani kwenye kitambaa, hiyo nawahakikishia. Kwa hivyo muwe makini na mupate nafasi jioni, maana hapa leo tuko na TV, unaona eh? Na tutawawekea hapa kwenye kitambaa hapa wachungaji wote waongo wa hapa Kathelwa na hapa Kangeta na hapa chini na Maua, wote tumewachunguza tena kwa majina yao tumewaangalia. Na hivyo kwa sababu kazi yetu ni ya kuwafunua wote ambao ni waongo, tutawaanika hadharani. Mtu anaweza kushangaa sasa, kwa nini hawa watu wameanza kuingilia watu? Kazi yetu ni hiyo, kuingilia watu, lakini kuingilia wale ambao Yesu alisema tujihadhari, tusidanganyike. Sasa kama ni lazima tujue watu kunao wanadanganya, ni mpaka tujue uongo na tujue ukweli, ili mtu akisema mwe, tunajua hii ni uongo. Na hiyo ndio kazi tumekuja hapa. Kwa hivyo watu watuelewe kwa mapema.
Na wiki nzima, wiki mbili tutakuwa hapa, kazi ni hiyo hiyo. Sasa Yesu akasema mtu asiwadanganye. Ehe.
Eh. Haifai. Haya, nisaidie na hiyo ingine.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Ehe. Kuna watu wengi leo hapa Kathelwa wanakuja kwa jina la Yesu. Ehe.
wakisema, mimi ni Kristu, nao watawadanganya wengi.
Mimi. Halafu unaona, kwa hivyo kuna watu wanaodanganya wengi kwa kudai tu kwamba wanamfuata Yesu. Wanatumia tu jina Yesu kuwalaghai na kuwadanganya na kujipatia faida kwa pesa zenu. Tafadhali, tafadhali. Sasa mimi nawauliza, kwa nini tukuje hapa tudanganye watu wakati hata hatuwaombi sadaka? Ni kwa nini? Hatuna haja ya kuwadanganyeni, ni kuwaonyesheni ukweli utakao waokoa. Hiyo peke yake. Na hiyo ndio lengo letu. Na hiyo tunazunguka miji na vijiji na vitongoji katika ulimwengu wa leo, tukiwafundisha watu, tukiwaonyesha hapa kuna kweli, pengine kuna uongo. Na hiyo ndio kazi yetu. Kwa hivyo jihadharini na wachungaji na manabii mnao wategemea, kwa maana wengi wamejiita tu wachungaji na wamejiita manabii makanisani, lakini ni wachawi. Sikia, Biblia inawaita hivyo, usije ukafikiria nimetamka kwa kutusiana. Sisi hatuna haja ya matusi, kwa sababu hata Mungu mwenyewe amekataza matusi. Hebu twende tusikie.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Ehe. Kwa hivyo Yesu anaposema tukitaka kujua dalili za kuja kwake tutasikia matetesi ya vita. Juzi munaona nchi vile zinapigana kwa zingine. Unaona matetesi ya vita, vita dhidi ya nchi fulani na nchi nyingine. Amerika wanapigana na Gaza, yaani kule kunaitwaje? Naitwaje? Iran. Unaona Amerika na Iran, Israeli Iran, Israeli Gaza. Unaona Ukraine Russia. Na nchi zinaendelea kupigana hivyo. Hata hapa Afrika nchi zimeanza kuinukiana nchi za dhidi ya zingine,
Hawa watoto ni hatari.
kwa sababu Yesu anasema mkisikia habari za matetesi ya vita mjue mimi nimekaribia. Twende tusikie.
Angalieni, msitishwe, msitishwe, maana hayo hayana budi
Angalieni ati msifanyeje? Ehe, hayo hayana budi kufanyaje?
kutukia, lakini ule mwisho bado, bado,
Kutukia. Lakini huo mwisho sasa ndio mwisho utakaribia ngapi? Maana tangu zamani World War 1945 huko tukipata World War 1 and 2 ikaisha 45. Sikiliza, mtu wakati huo angedhani Yesu ndio anarudi, lakini Yesu amesema huo mwisho.
bado.
Sasa ndio tujue mwisho utakuwaje. Sasa soma mstari wa 14, maana kama ni habari za matetesi za vita, Yesu amesema mwisho bado, tujue mwisho utakuwaje. Ehe, ndio
Inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
mstari wa 14.
inasema tena habari njema ya ufalme
Ehe, habari njema sasa ya ufalme.
itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda
Ehe, unaona, usije ukafikiria ati hii imekuja by chance. Vile tumekuja hapa Kathelwa sio by chance. Habari njema ya ufalme lazima ihubiriwe ulimwenguni mote kuwa ushuhuda, sio lazima watu waamini. Tumesema hawa watoto watawashuhudieni mbinguni. Hawa unaona hapa watawashuhudieni kwamba ujumbe kweli ulifika hapa Kathelwa. Sikiliza. Ehe.
kwa mataifa yote.
Ehe.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja
Hapo ndipo ule mwisho utakapofanya nini?
kuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Lakini sasa ndio tujue kama umekaribia zaidi. Yesu acha atuambie, tusome katika kitabu kipi ndio tujue mwisho umekaribia, na ni tukiangalia kwa serikali ndio tujue dunia hii inaelekea wapi. Hapo hapo 15 usikie. Ehe.
15 hiyo hiyo tu.
Ni hiyo house. Ulikuwa 14.
Yeah.
Eh.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Ehe. Hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa
lile lililonenwa,
na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
ehe, ehe. Unaona watu hapa Kathelwa, Danieli kuna mambo aliyoandika, na ndio maana nikasema Danieli ameandika unabii, ameandika unabii, inaitwa Bible prophecy. Watu wote ambao hawasomi kitabu cha Danieli na Ufunuo wa Yohana watapotea, kwa maana unabii ni taa inayong'aa mahali penye giza. Sasa watu wa hapa wengi wanaposoma kitabu cha Danieli wanachanganyikiwa, na wale ambao wanajaribu wanasoma tu mahali ambapo Danieli anarushwa katika ile anaambiwa atawekwa kwenye tanuru na ile tundu ya ile shimo ya simba.
Simba.
Unaona? Hapo tu ndio wanasoma. Lakini Danieli ameandika historia, yani ameandika unabii wa Biblia hii, ameandika kujua serikali za dunia hii vile zinapanga. Habari za world agenda zimeandikwa na Danieli. Sasa leo tunataka tuguzie tu harakati na historia ambayo nabii huyu Danieli aliandika katika habari hizi. Mimi naomba sasa twende katika kitabu cha Danieli tusome ile picha ya kwanza, tusome ile picha ya kwanza ndio tujue dunia hii imefika wapi. Na kabla hatujaisoma, nataka usikie unapoona, unajua watu wanasema hapa Meru, sijui hata niliona mtu anaitwa Munyoro amekuwa hapa Meru si kitambo, na ile injili inahubiriwa hapa ni one term na wengine wanasema two term. Watu wa Meru sikilizeni, hata mnapofikiria habari za one term na two term, kuna mambo mengine serikali zinapanga, na hiyo kitu ndio nataka nikuonyeshe leo hii. Maana serikali zote za dunia haswa hapa Afrika kuna policies wameambiwa lazima watimize ili kuhitimisha historia ya dunia hii. Maana Mungu alishasema, na akisema hawezi kusema uongo. Serikali za dunia hii zinatimiza unabii wa Biblia. Sasa nataka nikuonyeshe mfalme wenyu, rais wenyu mnampenda, anaitwa Ruto, mnampenda, lakini nitakuonyesha ni kwa jinsi gani yeye anatimiza unabii pasipo kujua. Unaona, na sio yeye tu, hata Mama Samia Suluhu, rais wa Tanzania, na wengine rais wa Tanzania, wa Uganda, wote wanatimiza unabii wa Biblia pasipo kujua. Watu wa Mungu pekee wanaosoma unabii wa Biblia ndio pekee wanaelewa, na ndio maana tumewaleteeni nyinyi muweze kusikiliza, mjue dunia hii inaelekea wapi, na mjue shetani mtego ambaye ameweka, usije ukaanguka katika huo mtego. Sasa tunaanza. Hebu nisomee kitabu kinaitwa Danieli 2, usome mstari wa kwanza. Leo nataka nishughulikie picha hii ya kwanza. Kesho tuangalie picha hii ya pili. Kesho kutwa hii ya tatu, halafu tutamaliza na ujumbe wa malaika watatu. Kwa hivyo hebu soma andiko hiyo usikie. Danieli 2 mstari wa kwanza.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Ati
Tulia kidogo muone kama hii inaendelea kurekodi. Oh, 33. Ikifika 45 niambie.
endelea.
hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Sasa sikilizeni. Tumeambiwa Danieli ni kitabu cha unabii wa Biblia, ni kitabu cha unabii wa Biblia. Lakini kabla hakijaanza kuleta unabii, sikiliza vile unabii na historia zinakuwa blended, yani zinaingiliana kwa ustadi mkubwa. Yani Biblia ni kitabu pekee ambacho kimetengenezwa kwa ustadi. Sikilizeni, Hata katika kumiliki kwake Nebukadneza, kumbe katika historia kuna mfalme aliyeitwa Nebukadneza. Sasa Nebukadneza alikuwa mfalme wa dunia nzima, anaitwa super power, maana alikuwa anaongoza ufalme unaitwa Babylon. Nebukadneza alikuwa mfalme wa Babeli na alikuwa ndiye mfalme na ndiye ufalme uliokuwa unatawala dunia, Babylon, the Babylonian Empire. Leadership yake ilikuwa under mtu anaitwa Nebukadneza. Sasa huyo Nebukadneza mfalme wa Babeli, kuna siku aliota ndoto, lakini ndoto hiyo mfalme huyo,
Wewe.
sasa sikilizeni, mfalme anaitwa Nebukadneza kwanza alikuwa hamjui Mungu, lakini mfalme asiyemjua Mungu, Mungu akamfanya mtu huyo aote ndoto. Kumbe ndoto hiyo mfalme Nebukadneza aliyeota, wewe kama hauijui uko kwa giza, uko kwa giza, tena hauelewi Biblia ni nini inazungumzia. Na Yesu amesema tukisoma unabii wa Biblia tutasoma na tutakuwa kama taa inayong'aa mahali penye giza. Ukipita kwenye giza ukiwa na taa hauwezi kujikwaa. Sasa ndoto Nebukadneza aliyeota ilikuwa iko na ujumbe wenyu wa 2026. Sikilizeni. Sasa ni vizuri tujue huyu mtu anaitwa Nebukadneza aliota nini, ndio tuelewe inatuhusuje sisi watu wa hapa Meru 2026. Ni kwa nini tujue? Kwanza, huyu mfalme asiyemjua Mungu, kwa nini ndoto yake iandikwe kwa Biblia? Hebu soma tusikie.
Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Ehe. Ehe. Huyu mtu kwanza hamjui Mungu, na alipoota ndoto kwanza hata usingizi ukamwacha. Ehe.
Ndipo mfalme akatoa amri
Sasa mfalme huyu kwa sababu hamjui Mungu akatoa amri, akasemaje?
kuwaita waganga na wachawi na wasihiri
Sikiliza, unajua hata rais wenyu leo badala ya aite watu wa Mungu wakuja wamwambie dunia inaelekea wapi na kwa nini uchumi unazorota, kwa nini watu wanasema one term, badala aite watu wa Mungu wanaoelewa unabii wa Biblia wamueleze, yeye anaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo. Lakini waganga wa leo, usije ukafikiria mfalme ama rais anaweza kuenda kwa hii misitu mahali kuna wale waganga wa zamani. Nitakuonyesha waganga wa zamani ni wachungaji wa leo wasiofahamu neno. Ndio unaona kila siku ukienda State House wamejaa wachungaji, lakini Biblia inapowaona inasema ni waganga. Kumbe historia inajirudia. Nebukadneza alipoota ndoto akashindwa kuielewa, aliita waganga, wachawi, Wakaldayo, wasihiri wakuje wamwambie ile ndoto aliyeota na tafsiri yake. Tuendelee tusikie.
wapate kumwelezea mfalme ndoto zake.
Sawa.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Basi wakaingia sasa hawa waganga wachawi wakasimama mbele ya mfalme, wakamwambiaje?
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu,
Aje? Watu hawa wanaitwa waganga na wachawi wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, wakamwambiaje?
E mfalme,
Ewe mfalme.
uishi milele.
Na hivyo hata saa hii waganga wa leo wachungaji wanapoenda State House, jana mimi hata ni juzi tu nimeona yule mtu anaitwa Nabii Ezekieli, kwanza ni wa uongo, sio nabii wa Mungu. Hata Prophet Awuori sio wa Mungu. Wamesema rais 2027 atakuwa ameshakuwa watutam. Wameonyeshwa na Mungu kwamba atakuwa watutam, tena atakuwa ameshinda saa 2 asubuhi. Hizo ni mambo za mchezo ya karubandika, yani mchezo ya town. Huko Githurai tunasema ni mchezo ya town.
Naona huko town kuna kamchezo kanafanyika. Unaona ukidanganywa danganywa hivyo alafu pesa hui inaenda. Inaitwa mchezo ya town. Sasa rais wenyu hajui anachezewa mchezo ya town, hajui. Lakini ni historia inajirudia, maana hata Nebukadneza alipowaita waganga na wachawi walikuja wakamwambia, wewe mfalme uishi milele. Hivyo ndivyo huwa wanafanya, wanakutukuza. Walimtukuza mfalme Nebukadneza, wakamwambia, wewe mfalme uishi milele. Wewe niambie, nani anaweza kuishi milele? Kwa nini wakamwambia hivyo? Uishi milele. Hata saa hii si mnasema aendelee kuongoza, wanamdanganya. Sikia, tuendelee tusikie.
Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto.
La, sasa kuna kitu sasa waganga, ndio ujue waganga na watumishi wa kweli wa Mungu kuna difference. Waganga hawawezi kujua ndoto, maana mfalme Nebukadneza alipoota ile ndoto aliisahau, lakini alipoamka asubuhi roho yake ikafadhaika, akataka kukumbuka akasahau kabisa. Ndio maana akaita waganga wakuje wamkumbushe ile ndoto aliyoota usiku, na baada ya kumkumbusha ndoto wamwambie na tafsiri yake. Unaona? Sasa waganga wakamwambia, he, sisi hatujawahi sikia mtu anasema hivyo. Sisi watu hutuambia ndoto, halafu na sisi tunamwambia tafsiri. Unaona? Na hata wachungaji wa leo unajua wachungaji wa leo wengi ni waongo. Unaenda unamwambia mimi niliota kitu fulani, ukimuuliza hebu niambie tafsiri ni gani? Hey, hapo ndio utashangaa. Atakwambia tafsiri ambayo ni ya ajabu, kwa sababu umemwambia hiyo ndoto. Lakini ukitaka kujua kama ni wa Mungu huyo mchungaji, wewe enda kwake umwambie mimi jana niliota na nikasahau, nataka uniambie niliotaje. Na ukiniambia hiyo ndoto uniambie na tafsiri yake. Utaona meno ametoa nje. Kwa sababu hawezi jua, hawezi jua. Ni wachungaji wa uongo na manabii wa uongo. Hata haya. Unaona? Na mimi kama kuna Wakorino hapa pia nataka niwazungumzie kidogo. Na sisi tunawapenda kwa sababu nyinyi ni ndugu zetu katika ubinadamu. Lakini Ukorino kuna mahali unawakosesha. Sikilizeni. Unajua huko kwetu kuna Wakorino anaweza kuangalia hivyo, aanze kukusoma kwenye kiganja cha mkono. Anakuambia wewe unaitwa fulani wa fulani, mama yako anaitwa fulani wa fulani, na shida mko nayo nyumbani ni hii, kwa sababu ya hii, hii na hii. Na huyo mtu hakujui. Sikiliza, hakuna nguvu ya Mungu katika mambo hayo. Hakuna, hakuna. Mimi nimewaambia kipimo kupitia Biblia, pima na hiyo. Waganga kwanza, hebu funga hapo usikie. Usome kitabu kinaitwa Hesabu 12, usome mstari wa kwanza. Hesabu 12, Numbers chapter 12. Usije ukafikiria mtu kujua jina lako na alikuwa hakujui, na hata akuambie mke wako anaitwa nani, ati ni kipimo cha kujua ni mtumishi wa Mungu. Utadanganyika. Hata kuna wengine kwanza hao wanakuambia mpaka mke wako ako na shida fulani. In fact, huko kwetu wanakuambia unaona kwenye mlango wa nyumba yako, twende tukachimbe. Na ukiona hapo mahali hakujachimbwa hivi karibuni wala hakujachimbwa hivi karibuni, lakini ukichimba hapo kwa mlango yako utaenda upate mayai sijui na misumari na silver coins. Unashindwa hizi vitu ziliwekwa lini na amejuaje? Sasa watu wanadanganyika, wanafikiria huyo mtu ameongozwa na Mungu. Wewe nitakuonyesha, inaitwa roho tatu za uchafu za chura, ndio zinawaonyesha katika Ufunuo 13. Nitakuonyesha. Hebu soma hiyo Hesabu, Numbers chapter 12 anzia verse 1.
Nasema, kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke.
Hebu kidogo. Hesabu nafikiri, hebu angalia Hesabu 12 mstari wa 3. Nafikiri hiyo ndio nataka. Hiyo ndio nataka. Hapo hapo tu. Hapo hapo. Mstari wa 13.
Hebu soma. Nimeiona. Nafikiri 13 mstari wa kwanza. 13 sio 12. Kumbukumbu la Taurati. Hebu soma hiyo. Kukizuka hapo tu ambapo nimekuonyesha. Kumbukumbu la Taurati 13 mstari wa kwanza. Nafikiri ndio nzuri.
Nasema kukizuka katikati yako
Kukizuka katikati yako nabii.
nabii
Sikiliza.
au mtoaji wa ndoto akikutolea,
Ngoja kidogo. Antu Amiru, mimi naomba msikilize hii. Na hii itawasaidia kujua nabii wa kweli, nabii wa uongo. Hii ndio kipimo. Hii ndio kipimo. Manabii wengi wametokea duniani, fine. Lakini ndio ujue wa kweli, kipimo ndio hii. Rudia andiko, Kumbukumbu la Taurati 13 mstari wa kwanza.
inasema kukizuka katikati yako nabii
Kukizuka hapa Meru, mtu anasema ni nabii ama ni muotaji wa ndoto. Soma.
au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara ya ajabu,
Na tena akutolee ishara au ajabu. Si mtu akikwambia kwako kuna ati kwa mlango yako kuna kitu kiliwekwa, na uende uchimbe uione. Sikiliza, uende uchimbe uone, na yeye kwanza hata hakujui. Unajua Wakorino nimempatia mfano. Kuna watu wanaweza kuambia huyo mtu kwanza hakujui, lakini akusome kwenye kiganja, aseme mimi nimeonyeshwa na Mungu, wewe unaitwa mtu fulani na uko na shida hii na hii, na kwako kwa nyumba kuna mahali kuna kitu ndani, naomba tuende tukachimbe. Sasa akutolee hiyo ishara au ajabu, halafu
ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia,
na tena hiyo ajabu aliyokuambia kabisa kabisa, ukienda kuchimba upate mayai na misumari kama alivyokuambia, upate kabisa vile amesema ni hivyo. Usije ukafikiria ni nabii wa kweli. Sikia.
na tuifuata miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo.
Ndiyo.
Wewe usiyasikiza maneno ya nabii yule
Sasa huyo mtu Mungu anakuambia kwanza usisikize maneno ya nabii huyo, usimusikize maneno ya nabii huyo. Kwa nini? Tuendelee tusikie.
au mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu.
Anafanyaje? Kumbe katika kujaribiwa kutest nabii, usije ukaangalia ishara au miujiza ambayo anafanya, utapotea. Mungu anakujaribu tu kujua kama unampenda. Sasa ukitaka kujua nabii kama ni wa kweli na ni wa Mungu, kipimo ni moja. Isaya 8 mstari wa 20. Hiyo ndio kipimo. Nabii wa kweli anajulikana na hiyo. Hebu soma hiyo usikie.
Saa ngapi?
8 mstari wa 19 na 20. Soma 20 ndio nzuri.
Inasema
Isaya chapter 8 verse number 20. Hiyo ndio kipimo cha kujua nabii wa Mungu. Sikia.
na waende kwa sheria na ushuhuda.
Nabii wa Mungu kwanza lazima akubali na afundishe sheria zote, amri zote 10 za Mungu. Na baada ya hiyo awe anafundisha kitu kinaitwa imani ya Yesu, ushuhuda wa Yesu Kristo.
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
Ikiwa hasemi sawasawa na neno hili,
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
bila shaka kwa hao hapana nini?
Asubuhi.
Asubuhi. Sasa sio hoja yangu, hiyo ilikuwa by the way. Narudi kwenye mada. Danieli ama mtu anaitwa Nebukadneza alikuwa ameota lakini akasahau. Waganga wakajaribu kufikiria wakashindwa. Rudi katika Danieli 2 sasa, unisomee mstari wa 11 usikie. Sasa waganga wakashindwa kujua huyo mfalme alikuwa ameota nini. Mfalme akakasirika na akasema watu wote hawa watu ambao wanaitwa waganga wachawi wote wauawe. Akasema hivyo. Lakini kukatokea wenye hekima wengine, vijana watatu waliokuwa wanamjua Mungu.
Mtu anaitwa Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakamwambia mfalme, hawa watu usiwaue. Usiwaue kwanza. Sisi utupatie muda tuende tukaulize Mungu wetu na atatujibu. Na akitujibu tutakuja kwako wewe mfalme, tutakwambia uliota nini na tafsiri ya ndoto yako ilikuwa gani. Kwa hivyo waganga wakaponea kwa muda kidogo. Lakini Danieli walipoenda na Meshaki na Abednego huko nyumbani, wakaomba, wakapiga magoti, wakamulilia Mungu. Na hiyo kitu ndio tumetoka ama tumekuja kuwaletea watu hapa Katherwa. Ukiwa na shida yoyote, piga magoti, uliza Mungu wako akusaidie kutatua shida yoyote uko nayo. Sasa nataka unisomee 2 mstari wa 29. Nafikiri nimesummarize hapo kwa sababu ya kusoma kwingi. Hebu soma hiyo.
29
29. Hebu soma.
Soma.
Nasema wewe e mfalme, mawazo yako yaingia moyoni mwako.
Sasa soma 27. Ndio watu waelewe vizuri.
27 inasema Danieli akajibu mbele ya mfalme
Sasa Danieli baada ya kuzungumza na vijana wake wakakuja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme,
akasema, ile siri uliyouliza mfalme.
ndiyo, Ati
Akasema, ile siri uliyouliza mfalme,
aje ile siri wewe mfalme Nebukadneza ambayo ulikuwa unahangaika kujua,
wenye hekima hawawezi kufunulia mfalme.
Wenye hekima na waganga na wachawi hawawezi kukufunulia wewe mfalme Nebukadneza. Na hata leo tunataka tumwambie rais wetu na wakuu wa dunia hii, hawa watu ambao mnawategemea sana, mnawaita kwenye State House manabii wa uongo, hawawezi kuwasaidia. Wanajidai ni wenye hekima, lakini hawawezi kuwasaidiani. Hii dunia inaendelea kuporomoka. Nchi yetu ya Kenya uchumi wake unaendelea kuzorota, lakini hao hawawezi kukusaidia. Watu wa Mungu pekee ndio wanaweza kusaidia hali hii, ndio pekee wanaweza kusaidia hali hii. Zamani Yesu alizungumza akawaambia watu wana wa Israeli katika 7:14 Nyakati wa Pili, usisome. Akawaambia ikiwa watu wa Mungu walioitwa kwa jina lake wanaweza kujinyenyekesha, waache kiburi, tena watafute uso wa Bwana, Mungu ndiye pekee anaweza kuwasikia na aiponye nchi yao. Wamunyoro anapowaahidi, sikilizeni, anapowaahidi mambo mazuri kuanzia 2027, tafadhali, hata itakuwa ni zaidi ya jana. Juzi watu hapa Meru walikuwa wanasema Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa ameharibu nchi, na wakadai kwamba Rais Ruto angekuja kuitengeneza nchi hii, lakini leo hii wanalia mara mbili. Kwa nini? Kwa nini? Ni kwa sababu watu wa Mungu pekee wanaosoma unabii wa Biblia wanajua dunia hii mahali inapoelekea. Kwa hivyo sisi hatuna kitu against one term na two term, maana sisi sio watu wa siasa wala hatufanyi kampeni ya one term wala ya two term. Sisi sio wa hiyo. Lakini kile tunachosisitiza ni kwamba dunia hii inaendelea kuzorota, na hata yule mtakayemweka, unabii wa Biblia unaonyesha uchumi wa dunia hii lazima ucollapse, ili watu wa Mungu na wasiomjua Mungu wote waweze kumsujudia mnyama huyu. Kesho tutakuwa tunaangalia historia ya wanyama hawa wanne, lakini mnyama wa nne lazima aangushe uchumi wa ulimwengu. Uchumi wa dunia hii lazima uanguke na watu wamsujudie mnyama wakijua na wengine pasipo kujua. Kwa hivyo usije ukafikiria dunia hii inaendelea kuwa sawa. Wafalme wa nchi wanajipanga. Soma Zaburi 2 anzia 1, usisome. Usisome. Nataka turudi kwenye Danieli. Sasa sikiliza. Nataka urudi sasa Danieli 2 usome mstari wa 27.
Waganga hawawezi kusaidia wewe mfalme. Watu wa Mungu pekee ndio wanaweza. Soma hiyo andiko usikie.
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, lile siri uliyouliza mfalme, wewe hekima haiwezi kufunu, wenye hekima hawezi kufunua.
Endelea.